Lakini sisi ilikuwa tuingie nukta ya tatu kuhusu dhikru baadhi almusammayat alshar'iyya lisalaf as-salih. Tulikuwa katika kutaja baadhi ya majina ya kisheria ya hao as-salaf as-salih, majina mengine ambayo wanaitwa nayo wanawachuoni katika vitabu vyao. Utaona wametumia majina mbalimbali, ukiachilia as-salafu salih, yapo majina mengine kwenye vitabu ukisoma utakuta wamewaita hawa as-salafu salih, lakini haimaanishi kwamba kuna kutofautiana kwa watu na kutofautiana katika maana kwamba hawa si wale, maana hii sio ile ikusudiwe kule, jambo haliko hivyo. Bal kulluha muttafiqatun dalalatuha tamaman, lakini hayo yote majina yenye kuwafikiana maana zake kabisa, zote zimeafikiana na zote zimetolewa kwenye nususi. Majina hayo katika maizo majina yaliyoitwa maana zake utazipata katika nususi mbalimbali za kisheria zilizokuja kueleza. Mfano wameitwa ahlus sunnati wal jamaa, kadhalika wameitwa ahlul hadithi, ahlus sunnati tutafafanua, kadhalika wameitwa ahlul athar, alfirqatu an-najiya, at-taifa al-mansura wal-ghuraba. Utaona yatumika kwenye vitabu vya itikadi au tarajum, wakielezea watu kwamba alikuwa katika watu kadha, alikuwa watu kadha, au katika mambo ya rudud itatajwa na mfano vitabu kama hivyo. Kwa hiyo wameitwa pia ahlus sunnati wal jamaa. Al-Imam Sufyan ath-Thawri anasema katika maneno yanayotaja al-Imam al-Lalakai katika sharh usul itiqadi ahli-sunna kwamba idha balaghaka an rajulin bil mashriq sahibi sunna, ikikufikia habari wewe kutoka kwa mtu huko mashariki au sahibu sunna pia, naye huyo ni mtu wa sunna. Hizo habari zimekufika kutoka kwa mashariki na yeye ni mtu wa sunna huyo. Wal akharu bil maghribi, na mwingine yuko huko magharibi, ukapata habari kwamba kuna ahli sunna yuko mashariki, kuna ndugu yako ahli sunna. Kadhalika kuna ahli sunna yupo kule upande mji fulani uliotoka, kuna ndugu yako kama wewe hivi, madhehebu yenu watu kusema kama hivyo, sisi tunaweza kwambia na kaka yangu kama wewe madhehebu yenu. Ukapata mtu, hii imetajwa mfano tu mashariki na magharibi, lakini zikana kwa kusini, zikawa kaskazini, zikawa yani mtu fulani kwamba ahli sunna yuko sehemu fulani, na ukapata habari pia ahli sunna yuko sehemu fulani. Anasema fab'ath ilayhim assalam, watumie salamu hao ndugu zako, kama bali huyo yuko kama mimi, msalimie, mwambie namsalimia. Ma aqalla ahla sunnati wal jamaa, si uchache ulioje huo wa ahli sunnati wal jamaa, kwa sababu mko wachache, salimia nini? Ametumia neno nini? Ahli sunna, lakini anakusudia watu walio katika njia ya nini? As-salaf as-salih. Ni hivyo hivyo tu. Kadhalika al-Imam, na neno ahlus sunna likitumika hata enzi za masahaba pia. Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullah anasema, kabla yake nitasoma maneno ya al-Imam al-Barbahari. Al-Barbahari amefariki mwaka 329. Anasema was-sunnatu Ma sannahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sunna ni ile alilofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanapoitwa watu ahli sunna ni watu wenye kufuata mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wal jamaa, na maana ya jamaa majtamaa alayhi ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni yale ambayo walikubaliana juu yake masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mtu aitwa ahlu sunna anafuata mafunzo yale ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wal jamaa atoki nje ya yale makubaliano ya masahaba katika dini yake. Ndio yale maneno ya Imamu Ash-Shafi rahimahullah niliyotangulia kuyasoma katika muhadhara uliopita, yale maneno yake wakati anaelezea njia ya Sunna, aliwasifu pale masahaba, kwa nini hatutoki nje ya maelekezo yao. Ngoja niasome sehemu kidogo niwakumbushe na tujikumbushe pia sote haya maneno ya Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Ni mtu alizaliwa mwaka 150, ana maelezo atatueleza kuhusu hawa masahaba. Naam, maneno ya Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala anasema, waqad athna Allahu tabaraka wa ta'ala, hakika Allah aliyekuwa ametukuka amewasifu ala ashabi rasulillah sallallahu alayhi wasallam, amewasifu masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam fil Qur'ani wat Taurati wal Injil, ndani ya Qur'ani na Taurati na Injili amewasifu. Addau ilaina sunana rasulillah sallallahu alayhi wasallam, wao masahaba wametufikishia sisi sunna za mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wametufikishia. Washahaduhu walwahyu yanzilu, na wamemshuhudia mtume sallallahu alayhi wasallam aliyakuwa wahyu unateremka. Fa'alimu ma arada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wakafahamu makusudiwa ya mtume sallallahu alayhi wasallam, maneno yake anapoyasema wakaelewa hasa muradi wake ni nini. Waarafu min sunnati, wakafahamu mwenendo wake. Ma arafna wa jahilna, ule ambao tumeujua na mengine tusiyojua wao waliyajua pia wakati huo. Lakini nataka maneno haya hapa yanofuatia, akasema wa hum fawqana fi kulli ilmin wajtihadin, na wao masahaba wapo juu yetu kwa elimu zote, kila aina ya elimu wako juu yetu. Wajtihadin, na kujitahidi pia, wa wara'in, na kujichunga, wa aqlin, na akili, walikuwa na akili kuliko sisi. Alizungumza Imam Shafi, sio sisi. Sisi tutakuwa sisi tuko zaidi huko, tuko wapi? Lakini anazungumza al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Wa ara'uhum lana ahmadu, na maoni yao kwetu sisi ni maoni mazuri mno. Wa aula, na ndiyo bora zaidi, bina, kwetu sisi, min ra'yina inda anfusina, kuliko rai zetu sisi wenyewe. Ikija rai ya sahaba yangu mimi naiweka pembeni. Anazungumza nani? Na je, wewe mshafi mwenye madhehebu asema hivyo? Je, wewe sasa upate jambo uambiwe kwamba hili halijafikiana na hadithi, sema mimi mshafi, huyo mwenyewe mwenye madhehebu yake asema hivi. Ikija rai ya sahaba inapendeza zaidi ya ile yake, anaweka pembeni, kwa sababu unaona hii itakuwa imeafikiana zaidi kwenye nini? Kwenye usawa, kwa sababu hawa walimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamemshuhudia, anasema yeye. Sasa hii ndio inaitwa njia ya salaf, ndio hii anayezungumza Imam Shafi. Hii ndio njia tunayozungumza. Haya, kwa hiyo tunaposema ahlus sunna, kwa sababu wamekamatana na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama anavyosema al-Imam al-Barbahari, na jamaa ni yale ambayo walikuwa juu yake masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Ibn Taymiyyah rahimahullah katika kitabu chake Minhajus Sunnah, Akiwaelezea ahli sunna wa madhhabu ahli sunna, wa madhhabu ahli sunna, na madhehebu ya watu wa sunna, wal jamaa, na jamaa, qadimun, ni madhehebu kongwe, maarufun, ni yenye kutambulika kujulikana, kabla an yakhluqa Allah, kabla an yakhluqa Allah Aba Hanifa, kabla Allah hajamuumba Abu Hanifa wa Malikan na Imam Malik wa Shafi'iyya wa Ahmad na Imam Shafi'i na Ahmad rahmatullahi alayhi, kabla wao hawapo madhhabu al-sunna ipo. Fa innahu madhhabu as-sahaba, kwa sababu hii ndio madhhabu ya masahaba alladhina talaqawhu an nabiyihim, ambayo wameichukua wameipokea kutoka kwa mtume wao. Wa man khalafa dhalik, na mwenye kukhalifu madhehebu hiyo, kana mubtadi'an inda ahli sunna, anakuwa ni mtu wa bid'a, mzushi mbele ya ahli sunna. Yeyote ambaye hatofuata mwenendo wa masahaba, ukiambiwa masahaba hakufanya, kwa hiyo kama hakufanya ndio alifanya, tayari wewe unaitwa mzushi, ndio jina lako. Sasa wazushi wana njia nyingi, utategemea wewe kwenye kundi gani, lakini ule uzushi hukuhami, hautakuhama, wategemea utakoenda mpaka urudi katika ule mwenendo wa sawa sawa. Sasa wanadamu hawa walivyo, kwa sababu sehemu kubwa watu wataka kufuatilia mambo katika njia zake na kutulia tukajifunza. Mtu aweza ukaona kwamba kwa hiyo nataka kusema kwamba wale wazee wetu wote waliopita wale motoni, tofauti na maudhui hii kabisa. Kwa sababu unasema kama kufuata njia ya maswahaba, tunajua vizuizi vyao vilikuwa nini. Na hii inanikumbusha mahali pamoja tulienda kuzungumza habari ya kusali Eid kiwanjani, ambao wao hawakuwahi kusali hivyo katika baadhi ya misikiti ya wazee tukizungumza, wakauliza hivyo kwamba kwa hiyo wale wazee wetu waliokufa ambao hawakuwahi kuswali Eid uwanjani, hukumu yao ni nini? Ndio hukumu yao kwa Mola wao. Sababu ni nyingi, kutojua. Kwani walikuwa na elimu yote wanayo? Hakuna. Masahaba, maimamu, yapo mambo yamepita, lakini maulama wakubwa na watu wanaorejelea wao. Sasa haiambiwi hivyo katika uwanja wa kielimu, uulizi kama hivyo. Uulizi kama hivyo. Haijamfika, labda kwake haikuwa na nguvu pia hoja hiyo. Lakini tunazungumza, je, baada ya wewe kufika kwa mafunzo ya mtume yako hivi, wewe sasa mimi nitakufa kama wale. Sasa itakuwa na wewe basi unajitia ujinga mwenyewe makusudi. Na katika mambo ya dini tu. Mbona mambo mengine wazee wenu hawakuwa wanayajua, nyinyi mwajifunza? Katika mambo ya dunia basi dini ni aula zaidi mjifunze. Kwa kama baba yako alikufa swali, wafanya vipi? Kama alikuwa abugia tumbako, utafanya vipi? Sunna inapokufika watu waulize maswali kama hayo, wewe unataka ushukuru na kumshukuru Allah. Baadhi ya masahaba walikuwa wakisimulia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu anakaa chini, hata kusimama anasema anakaa chini akasimulia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu anajifunza ilmu, umeijua leo umeingiza kitu, mtu anaweza kushukuru akasujudu akamhimidi Allah kwamba sijakufa mimi bado, imenifika jambo hili katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dini ile aliyomtuma mtume wako imenikuta, kitu hiki nimekijua kabla sijaondoka duniani. Baada ya kushukuru waje kusema mambo mengine, mimi nitakuwa kama vile vile, kama motoni tutakwenda sote bwana. Maneno ya kielimu yazungumze namna hiyo. Natakiwa kuombea msamaha, umeelewana? Kuwatolea sadaka wazee wako, fanyie hivyo. Sasa tutakwenda sote, haiwezekani. Tuzungumze hivyo. Kwa hiyo tunapozungumza suala hili la kuhusu njia ya salaf, tunazungumza dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyofunza kwa nani? Kwa masahaba wake.
Uislamu ambao kila mtu anatakiwa anapokuwa Muislamu awe na Uislamu wa namna hiyo. Naelewana mashekhe? Hapo tulikuwa tunazungumzia jina Ahlus Sunnati wal Jamaa, nalo pia katika majina ya as-salaf. Kadhalika wameitwa Ahlul Hadith na Ahlul Athar katika maneno ya maimamu. Imamu Ahmad amelitumia, Al-Imamu Al-Bukhari amelitumia na wengine katika aima. Abu Hatim ar-Razi amefariki mwaka 277, anasema katika Aqidatu Salaf ya ashabi al-hadith ya Imam As-Sabuni, anasema hivi: min alamati ahli al-bid'ah, miongoni mwa alama za watu wa bid'a, alwaqi'atu fi ahli al-athar. Alwaqi'atu kuwa kashifu ahli al-athar, watu wenye kufuata athar, hadithi, anakusudia ahli al-hadith, watu wa hadithi. Mimi nataka nikuulizeni, anaposimama ahli sunna wal jamaa hapa mbele akafanya mawaidha, na akasimama mtu wa bid'a hapa mbele na mawaidha, anayetumia hadithi sana kwenye mazungumzo yake ni nani? Za Mtume. Mtu wa bid'a story akileta hadithi urongo. Ndio maana misikiti ya Ahlus Sunna huwezi kuswali ukasikia mpaka leo mtu anasema hadithi utlubul ilma walau bisini. Msikiti wa Ahlus Sunna hasemi hivyo, lakini misikiti ya watu wa bid'a inasema, haisemi? Isemwa, inasemwa hivyo, kwa sababu wakitaja hadithi hawachunguzi, sio jambo lao bwana, wachunguze nini? Hawachunguzi wao. Lakini Ahlus Sunna ukikosea leo, Ijumaa ijayo unakuja kurekebisha kwamba ile hadithi niliyotaja ilikuwa nini, haijathibiti, hadithi iliyothibiti ni kadha wa kadha wa kadha. Hao ndo ahlul athar. Wakikosea ile njia, wakiambiwa tu, wakionyesha, anarudi tena kwenye mstari wake. Lakini nenda kamwambie ahli bid'ah. Lakini nataka nikupeni sura ya haya majina wanawachuoni, kwa nini wameyatumia. Kadhalika Al-Khatib Al-Baghdadi ametaja kwenye kitabu Sharafu Ashabi Al-Hadithi bisanadin sahihin, kwa sanadi sahihi, an Ahmad bin Sinana Al-Qattani annahu qala, amesema laysa fi dunya mubtadi'un, hakuna mzushi yoyote duniani illa isipokuwa wa huwa yubghidhu ahla alhadith, anawachukia watu wa hadithi. Ametumia neno hilo ahlul hadith, anawachukia watu wa hadithi. Fa idha ibtada'a ar-rajulu, pindi mtu anapozusha kitu katika dini, nuzi'a halawatul alhadithi min qalbi, inanyofolewa ladha ya hadithi kwenye moyo wake. Watu wa bid'a zimenyofolewa ladha ya hadithi, hawana. Ndio maana mtu anaweza kuanza shughuli maidha yake mwanzo mpaka mwisho, hadithi iliyo urongo, maudhui za kumsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukienda kutafuta katika vitabu, imetajwa katika vitabu vya kusingizia hadithi za kusingiziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utasikia hii Ramadhani kumi la kwanza la rehema, la pili la kwa sijui la maghfira, la kwa huru na moto. Nendeni katika hadithi hiyo, mbona kila mwaka mwaisema, mnaitoa kwenye kitabu gani? Na sio Ahlus Sunna hawezi kutumia hivyo, ataleta hadithi sasa, kwa sababu wanatafuta ile njia ya salaf. Hapa ndipo ili kumbe sio, kumbe hii haikusemwa. Wanaitafuta ile njia wao, washajifungia milango. Dini ni ile iliyokuwa katika mfumo wao, na iliyokuwa nje ya ule mfumo wao uliokuwa na masheikh wao, hiyo si dini. Lakini hapana, as-salafu salih, watu ni kufuata njia ya ahlul hadithi hawako hivyo, wanasoma kila siku na inawezekana kubadilika kila siku. Muhimu ni kupatia katika njia tu, isikupita mikorozano, Huyu anaweza kuteleza hili, huyu anaweza kuwekwa sawa, anaweza kuadabishwa, lakini tulichotafuta ni ile njia tu. Na kama mtu ana maslahi binafsi, Allah tukinge, ni yeye, lakini tulichotafuta ni ile njia. Kwa hiyo mara nyingine paweza kutumika maneno makali, nyingine maneno laini, inategemea unazungumza wapi, unazungumza na nani. Yote yana nafasi na sehemu yake katika hii manhaji na katika miongozo ya wanachuoni. Kwa hiyo hapo nimenukuu maneno ya Abu Hatim, kadhalika maneno ya Al-Khatib Al-Baghdadi. Sheikh al-Islam bin Taymiyyah rahimahullah anasema, wa nahnu la na'ni bi ahli al-hadithi, na sisi hatukusudii kwa neno hili ahlul hadithi almuqtasirina ala samai, wale waliofupilizika kwenye kuzisikiliza zile hadithi. Ni kwamba wale wasikilizaji pia, ukikusikiliza tu hadithi unaitwa ahlul hadithi, au kitabati, au kuziandika zile hadithi. Mtu anayeandika hadithi ndio anaitwa nani? Ahlul hadithi, kwa sababu anaziandika. Au riwayati, au anazipokea. Ukisema fulani bin fulani ndio utaitwa ahlul hadithi. Bal na'ni bihim, bal tunakusudia, lakini tunakusudia kwa hiyo ahlul hadithi kulla man kana ahaqqa bihifdhihi wa ma'rifatihi wa fahmihi dhahiran wa batinan wa ittiba'ihi batinan wa dhahira, wa kadhalika ahlul Qur'an. Tunaposema ahlul Qur'an ndio hivyo hivyo. Tunaposema ahlul hadithi tunakusudia kila ambaye ahaqqa bihifdhihi, kila mwenye kuthibiti kwenye kuzihifadhi zile hadithi, maarifa wa maarifati, kuzielewa, wa fahmihi, kuzifahamu, dhahiran wa batina, nje yake na ndani yake. Fiqhi ya hadithi uelewe pia kilichokusudiwa ni nini, sio kuisoma tu. Wattibaihi, na kuifuata hadithi hiyo, batinan wa dhahira, ndani yake na nje yake. Tunaposema hadithi tunakusudia kwa maana hii, ajifunze, athibiti katika hizi hadithi, aelewe maana yake, afanyie kazi, ndio anaitwa ahlul hadithi. Wakadhalika ahlul Qur'an, na kama hivyo tunaposema ahlul Qur'an pia sio ahlul Qur'an kwa sababu amehifadhi kwenye mashindano kutoka namba moja, la, ahlul Qur'an amehifadhi, ameielewa maana, anaifanyia kazi, anaishi nayo, pia anaitwa ahlul Qur'an, wanaitwa ahlul Qur'an. Kadhalika wanaitwa alfirqatu najia wa taifa almansura. Na neno hili ndio utasikia jina hili, utasikia wanasema kwamba hawa wanaitwa wajiita wameokoka, walokole wa Kiislamu. Yaani kuna watu wengine wanakwenda mpaka huko kwa sababu tumeita alfirqatu najia. Wale masahaba katika wanaitwa vipi? Alfirqatu najia. Pia wanaitwa nini? At-taifa almansura, alma asahaba. Na sisi tunajinasibisha na nini? Na njia yao. Sasa ukijinasibisha na njia yao, inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqulu ashhad, nusra ya Allah itakuwa iko karibu, kwa sababu mfuata nini? Mwenendo wao. Na ndio maana ya ahli sunna jamaa haizuiliki, kwani fitina ngapi zimefanyika, lakini ina maslahi kwa watawala na nani na raia. Huwezi kuizuia, huwezi kuzuia. Lao ingelikuwa watu wa bid'a juhudi wanazofanya na fitna mbalimbali, basi mambo mengi leo ingekuwa vile wanavyotaka wao ndio inavyotakiwa, ndio inavyokuwa, basi wasingekuwepo ahli sunna. Mtu anaweza kufanya bidii, labda kiongozi kadhaa, kiongozi fulani akamwambia katika mtaa wangu sitaki watu hao, katika mji wangu sitaki, yapo hayo. Basi sawa, sitaendelea kufanya subira. Utamzaa mtoto, utamzaa mjukuu, mjukuu wako atafuata msikiti wetu huko. Tumeelewana? Kwa mtoka kwenye nyumba yako, wewe kutoka msikiti mtaani, amtoka kwenye nyumba yako, amtoka mtu na ameibuka amekuwa. Kwa sababu hii ni dini kongwe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Waislamu wenye kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kwamba wamekwisha mpaka mwisho wa dunia, watakuwepo mpaka Allah atapotaka mwenyewe katika ulimwengu, watakuwepo watu hao. Na ndio maana kabla ya kiyama Utakuja upepo uwachukue, umchukue kila mtu mwenye chembe ya imani katika moyo wake, upepo mwembamba mwanana umuondoshe, wabaki watu washani wakisimama kiyama. Kwa hiyo miongoni mwa majina at-taifa al-mansura al-firqatu an-najia. Hili limepatikana katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi anasema inna bani israila iftaraqat ala 71 firqa, Bani Israil waligawanyika makundi 71. Wa inna ummati, na hakika umma wangu huu, sataftariqu ala 72 firqa, utagawanyika makundi 72. Akasema kulluha fi nnari illa wahidatan, yote yataingia motoni isipokuwa kundi moja. Alafu akasema wa hiya aljamaa, wa hiya aljamaa. Ikawa inaitwa kwa mujibu wa hadithi inaitwa kundi hilo nini? Alfirqatu najia, kundi lenye kuokoka, kwa sababu katika hadithi inasema makundi yote yataingia motoni isipokuwa moja litaokoka. Katika hadithi nyingine akasema la tazalu ta'ifatun, halitaacha kuwa kundi min ummati, katika umma wangu, litaendelea mansurina ala alhaqi, ni wenye kunusuriwa juu ya haki. Kuna kundi litakuwepo lenye kunusuriwa juu ya haki. Al-Imam al-Lalakai katika kitabu chake Sharh Usuli Itiqadi Ahli-Sunnah wal Jamaa akasema fahiya at-taifa al-mansura, ilo kundi lenye kunusuriwa ilo katika haki ni lile inaitwa at-taifa al-mansura, kundi lenye kunusuriwa, wal-firqatu an-najiyah, na kundi lenye kuokoka, wal-usbatu al-hadiya, kundi lenye kuongoka, wal-jamaatu al-adila, na jamaa iliyo katika usawa. Jamaa manake ni yale aliyokubaliana nani? Masahaba. Mtu asitoke nje ya uelewa wa masahaba katika dini yake, na wewe unakuwa katika jamaa, kwa sababu dini yako ipo katika nini? Katika wao. Sawa, uelewa wao ndio unaofanyia kazi, ndio jamaa ilivyo. Kwa hiyo wal jamaatu al-adila almutamassikatu bisunna, na ndiyo jamaa sawa, kundi lilo katika usawa lenye kushikamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maneno ya Imam al-Lalakai. Haya, nitamalizia jina la mwisho. Pia nilisema kwamba wanaitwa al-ghurabau, wageni au as-salafu, sawa, wanaitwa nani? Al-ghurabau, kwa sababu ya hadithi ile iliyo katika Sahihi Muslim inayosema hadithi bada al-islamu ghariban, ulianza Uislamu hali ya kuwa ni mgeni, anasilimu mtu mmoja mmoja, mara watu wanauawa, mara wanafanya fungwa, mara wanafanya hivi. Wasayaudu ghariban, baadaye utaenea, utazagaa, kama wanaeleza wanachuoni katika kusherehesha hadithi, na utarudi kuwa mgeni, kwa maana Uislamu ule aliofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam utabaki kwa mtu mmoja mmoja. Watu wengi watakuwa na Uislamu ambao ndani yake umeharibika, ndio maana wasayaudu ghariban, na utarudi hali ya kuwa ni mgeni, kama baada, kama ulivyokuwa mwanzo kule ulipoanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivi, fatuba lilghurabai. Hiyo tuba ina maana nyingi wakitaja wanachuoni, lakini katika maana yake fatuba lilghurabai, basi pongezi kwa wale wageni watakaosubiri, kwa maana watakuwa na Uislamu ule, pongezi wapate au wasijali, watakuwa wageni kwa watu sawa, lakini wasijali, pongezi kwao, sawa. Al-Imam Sufyan ath-Thauri akasema rahimahullah, istausu bi ahli sunnati khaira, Kubalini wasia wangu kwa kuwatendea kheri watu wa sunna. Tendeeni kheri watu wa sunna, fa innahum ghurabau, kwa sababu wao ndio wageni au ahli sunna. Kwa hiyo tunaona ndio yale yale ahlul hadithi, ahlus sunna, ahlul athar, ghuraba. Wametumia wanawachuoni wa salaf katika karne tatu bora, hawa kina Sufyan ath-Thauri huko wanatumia neno hilo kwa sababu ahlus sunna ni ghuraba. Haya, sitaki kuyarefusha maneno, naona kama nitakoma hapa katika mazungumzo yangu, kwa sababu sitaki kutoka nje sana ya malengo niliyokusudia katika hii mihadhara, na watu nataka nizungumze kitu gani, nieleweshe kitu gani katika hii mihadhara yangu. Nitakuja kuizungumza nukta nyingine insha Allah, suala la kujinasibisha katika madhhabi ya salaf, kujinasibisha katika usalaf katika wiki nyingine. Lakini leo ilikuwa tunaelezana yapo majina mengine, baadhi ya majina yametumika, tumeelewana kuitwa hao as-salafu salih, wameitwa ahlu sunna, ahlu hadithi, ahlu al-athar, al-ghurabau, al-firqatu an-najiyah, at-taifa al-mansura, wameitwa hivyo. Kwa hiyo pia ukisema kwamba wewe katika unafuata njia ya salaf, kadhalika unafuata njia ya wale wenye kundi lenye kuokoka, watu wakakubeza, kwa maana wewe mtu wa peponi, hajaelewa. Kwani wewe mtu wa motoni? Sasa tuko tunauliza hivyo kama tuko maskani, tunazungumza habari za dini, namna ya kufanya katika dini yetu tukaipata salama, la sawa lipi, sio kuwa la sawa lipi. Usiache mambo ya kejeli katika mambo ya dini, tunapozungumza jambo la dini. Sisi hatuzungumzi kwamba kuna kundi la mtu tunaliitia la nini. Tumekhalifu watu waliotuzaa bana, tukaacha mambo katika hizo familia zetu, kama huwa mambo ya kitukufu ya kiutukufu. Sasa tutakuja kumtukuza mtu mwingine kwenye usalafi na ahli sunna, basi tungetukuza jamaa zetu watu sisi. Hatupo katika hilo, na Allah tukinge katika hilo. Tunachokusudia ni jambo la dini. Wewe ukiona mahala mwenzio amekosea sunna, mwambie kwamba hapa bwana jambo hili liko hivi, sawa. Akikataa amefanya inadi, lakini dini haiko hivyo. Na mimi nitapokuona mwenzangu amekosea sunna, nitakwambia. Ama mtu wa bid'a akifanya inadi, ana lugha yake ya kuzungumziwa pia, sio kumjua heshima, lakini ipo lugha yake ya kuzungumziwa, tofauti tunavyozungumza na mtu ambaye aslan anajinasibisha katika akida ya salaf. Kila kitu kina mahali pake, na katika vitabu imefafanuliwa mambo haya. Kwa insha Allah.